Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yahdihillahu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mada ya leo itakuwa ni babu dhikri al-maut wa kasr al-amal, ni mlango wa kukumbuka mauti na kupunguza tamaa. Qala Allahu ta'ala, ametuambia Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama. Faman zukhrija anin nar, na atakayeepushwa na moto. Wa udkhilil janna, na akatiwa peponi. Faza, Mwenyezi Mungu anasema basi huyu amefaulu. Subhanallah, faqad faza, anasema Mwenyezi Mungu basi huyo amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na maisha ya dunia si kitu ila starehe ya udanganyifu. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba kila nafsi itaonja mauti, na ni kweli tunaona sasa hivi ndugu zangu katika imani ya kwamba kila siku zinavyozidi kwenda watu wanapungua katika dunia na kuzaliwa. Anayezaliwa atafariki na aliyekuwa hai atafariki vile vile. Pia Bwana Mtume ingawa ametuambia kwamba itengenezeni dunia kana kwamba mtaishi milele, ila ufanye sana ibada kana kwamba mtakufa kesho. Lakini unaambiwa huko kuipamba dunia, basi ni lazima ukumbuke mauti na upunguze tamaa ya kuishi ulimwenguni na mambo mengineyo. Hiyo ni Suratu Al-Imrani ambayo ilikuwa ni aya 185. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waqala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na haijui nafsi yoyote itachuma nini kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhi tamut, wala nafsi yoyote haijui itafia nchi gani. Watu wengi wamekata tamaa ya kwamba huyu bwana mgonjwa huyu msimpeleke China kwa sababu hata kama amezidiwa, lakini huko China ataenda kufa huko huko, bora mumwache tu hapa hapa, bila kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema wala tadri nafsi bi ayi ardhi tamut, haijui nafsi ya aina yoyote ya kwamba itafia sehemu gani. Kwa hiyo mfano kama kuna mtu ana ndugu yake mathalani anaumwa, anataka kumsafirisha, basi Mwenyezi Mungu anasema inna Allahu ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Ni bora tu amwache pale pale, kwa sababu hajui mtu huyo ya kwamba atafia sehemu gani. Anaweza kabaki hapa na akafariki, unaweza kumpeleka sehemu nyingine na akafariki hivyo hivyo. Ameendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao aya hiyo tuliyosoma ni Suratul Luqmani aya ya 34. Sasa hivi tunaenda kuiangalia Suratul Araf ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia pia katika mlango huu huu wa kukumbuka mauti na kupunguza tamaa. Kuna aya nyingine inasema fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastakdimun, enyi mlioamini, anatuambia enyi mlioamini, na unapofika muda wao hawatakawilia hata saa moja wala Hawataangulia kitu chochote kile. Qala Allahu Ta'ala vile vile, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'alu dhalika faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, yasikusahaulisheni mali yenu wala watoto wenu kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wafanyao hayo hao ndio wenye kuhasirika. Na toeni katika yale tuliyowapa kabla mmoja wenu hajamjia mauti. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadukum al-maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin, uniakhirishi muda kidogo nikatoa sadaka na nikawa miongoni mwa watendao mema. Lakini Allah hataiakhirisha nafsi yoyote inapokuja ajali yake, na Allah anazo habari za mnaoyatenda. Kuna watu muda mwingine wetu wanafanya matukio yao kwa kujificha na kudhani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaoni. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa habari, anajua kila anachokifanya mja wake, na ndiyo maana hata mtu enda akafanya uchafu wake maporini sehemu gani usiku wa giza, basi habari Mwenyezi Mungu anazipata, kwa sababu yeye ndiyo mlezi na ndiye anayechunga chunga kila kitu mpaka kufikia umri huo, kwao ni lazima akijue. Tunazidi kuambiwa vile vile na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema hata idha jaa ahaduhumul maut, hata idha jaa ahaduhumul maut, mpaka inapofikia mmoja wao mauti husema sasa, qal, husema rabbi rji'uni, ewe Mwenyezi Mungu, ili nitende mema sasa badala ya yale niliyoacha. Wapi hii nirejeshe, la'alli a'mala saliha, nikafanya matendo mema, fima taraktu, katika yale niliyoyaacha. Kala, sivyo, innaha, hakika hayo aliyoyaacha au hayo maneno aliyosema, kalmati huwa qailuha, watapofuliwa basi itakapopulizwa paragumu, hapo hautakuwepo jamaa baina yao siku hiyo, wala hawataulizana. Mwenyezi Mungu alizidi kutuambia kwamba jua swala zima la kuacha tamaa. Pia waandishi wengi wamesema kwamba tamaa mbele, mauti nyuma, lakini ukiangalia kesi zimezidi kuwa kubwa kila siku, watu wanazidi kujipamba na kujiona wao ndio wao. Mtu akiona kitu hiki anawania haraka haraka kukifanya bila kujua kwamba tunaambiwa tuepukane na tamaa. Kwa mpaka hapa naona tu kwanza niseme wa ila huna aqul lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niishilie hapa, maana tayari nimetumiwa ujumbe ya kwamba nimefikia kikomo wa kutumia data yangu.